Mpenzi mtazamaji, karibu kwa Mazungumzo Bayana, ambaye nahodha wako kama kawaida ni Crispin Mirimo, na leo hii tunaongea kuhusu kazi, mali na huduma. Na siku ya leo tumepiga kambi hapa Mlimani, Kakamega County, na tunao wageni wetu kama kawaida ni bwana
Profesa Lucas Nandi Shamala ambaye ni mkurugenzi wa Ubuntu Justice Institute, yani UJI.
pamoja na
Pamoja na Peter Mwombe Juma ambaye ni mkurugenzi wa Marian Estate Agency Limited, Marian Electricals hapa Kakamega.
hapa Kakamega County. Karibuni sana kwenye haya mazungumzo yetu bayana. Tunawakaribisha. Tumekuwa nanyi wiki iliyopita na tukaongea mengi sana kuhusu kazi, mali na huduma, na wengi waliweza kuelimika kabisa kabisa, na tulifurahia sana. Kwa hivyo ni siku nyingine ambayo tunawakaribisha tena kwenye studio zetu ili tuweze kujadiliana mengi zaidi. Asante sana. Swali letu la kwanza kabla sijaenda, wacha niseme hivi kabla sijaenda sana, ningependa muweze kufafanulia kwa niaba ya wale watazamaji pale, mwafafanulie kuhusu hizi huduma mali na huduma, mali na kazi kidogo tu.
Asante. Waje ndugu Peter aende kwanza.
Asante Profesa. Unajua tunapozungumzia kuhusu huduma, mali na kazi, mara nyingi sana tunaanza na kazi,
Mm.
lakini unajua kazi inategemea moyo wa huduma, kwa sababu huduma ni ile tunaita kwa Kiingereza service, na ili utoe huduma lazima ujitolee na ujinyime, na ni katika kujitolea ndio kujinyima ndio kazi inafanyika, kazi halali inafanyika.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hiyo kazi halali inapofanyika ina manufaa yake, na manufaa yake hayo ndio inaleta mali.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo kwa ufupi tu ni hivyo kwamba ukifanya kazi unaweza pata uwezekano mkubwa wa kupata mali upo, lakini hiyo mali itumike katika mazingira ya kutoa huduma.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaona, kutoa huduma, kwa sababu unapofanya kazi lazima uwe unafanya kazi nzuri, kazi ya kujenga jamii, kazi ya kupanua mawazo ya watu, kazi ya kuongezea watu,
Mm. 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 Kazi ya kupanua mawazo ya watu yani kiaje?
kuwawezesha. Kama wewe ni mwalimu, si unafanya kazi ya kuwezesha, unaelimisha wanafunzi,
Aha, aha. Kabisa. Aha, aha,
Naam.
unawapanua mawazo,
Yes.
aha.
wanaanza kufikiria kwa kina zaidi,
Fikra. Naam.
Okay, okay.
unaona, na wanakuwa wanaita kwa Kiingereza, profesa anaita kwa Kiingereza, wanaanza kufikiria in a broad perspective.
Aha.
Yes.
Mhm.
Hiyo ni kazi ya mwalimu.
Ehe.
Kama yule amejinyima na anajitolea,
Naam.
Mm,
anastahili kuwezesha wanafunzi kwa kiwango hicho.
mm,
Na vile vile ukienda shambani lazima utengeneze udongo wako ama mchanga wako kiasi ya kwamba unaweza kutoa rutuba ya hali ya juu, uwekee hata mbolea.
mm, mm, mm.
Kwa hivyo kazi unayofanya hiyo lazima uifanye kwa moyo wa huduma.
Yes. Mhm.
Na kulingana na mawazo yangu finyu na vile naelewa ni kwamba kazi yoyote inayofanya kwa moyo wa huduma ni ibada.
Mm, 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 mhm. Mbona sio kazi zingine za kawaida?
Ni kazi, unajua ukifanya kazi kwa ajili ya ubinafsi mara nyingi sana unaanza kunyima mtu huduma halisi.
Mm, mm,
Kwa mfano, ukishapata kile ulikuwa unataka, unaweza, wanasema unaweza withdraw your labor.
mm,
Yeah.
mm.
Kwamba kwa nia yako ilikuwa sio kuboresha kitu,
Hapana.
Kabisa.
ulienda kuwinda.
Naam.
Mm,
Lakini kazi ile inafanyika kwa ajili ya kuleta mali, na mali ambayo ni ya kudumu, na mali ambayo ni sifa mbele ya hata ya wanadamu wengine, inafanyika kwa moyo wa huduma.
mm, mm, mm. Kabisa.
Naweza kuongezea kwamba kazi vile ndugu amesema ni kwanza kazi ni huduma.
Mhm. Mm, mhm.
Tunazungumza kwamba kazi, mali na huduma, lakini tunasema hivyo kwa sababu tu ni kwa sababu ya kutofautisha.
Mhm.
Lakini tukienda tu tuangalie hili jambo kwa kimantiki, utapata ya kwamba kazi ndio huduma, huduma ni kazi.
Mm, mhm. Mhm.
Na katika kufanya kazi ama kutoa huduma
Mm,
unapata mali, unazalisha mali.
mhm.
Na ndo unaona misingi ya dini nyingi ni kwamba kazi ni huduma.
Mhm.
In fact, utapata kwamba Kazi katika misingi ya kidini, kazi yoyote ile mtu anafanya ni kama ministry, yani ni huduma fulani.
Mm. Aha.
Ndio unaona kama mtu anasomesha watoto,
Mm.
vile ndugu amesema, somesha kama ni kazi ya mwito.
Mhm.
Unajua pia tuzungumzie mambo na mwito.
Mhm.
Katika kazi unahitaji uwe na mwito.
Kwanza kidogo, wacha nikukatiza kidogo.
Naam, naam,
Ningelipenda uweze kunitofautia kazi ya mwito, eh?
naam, naam, naam.
Ile kazi ya mwito na kazi ambayo sio ya mwito, ili kwa niaba ya watazamaji labda ili waweze kujua zaidi tofauti iliyopo kati ya kazi ya mwito na kazi ya kawaida.
Basi. Sawa sawa.
Yeah.
Kazi ya mwito ni ile kazi mtu anafanya kwa uadilifu, kazi ambayo anaona kama ametumwa na Mungu.
Mm. Aha. Mhm.
Ni kama kazi ya kuboresha kitu, ni kazi unajisikia una ari na moyo wa kufanya hiyo kazi.
Mm, mhm.
Ulipwe usilipwe, kazi ya mwito haijalishi. Mtu ambaye ana mwito kwa kazi, alipwe asilipwe, atafanya kazi.
Aha.
Hiyo ndio tofauti. Kuna ule moto, kuna ile ari ya kufanya ile kazi, kwa sababu ni kama huduma ambayo umepewa na Mungu.
Mhm. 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 Okay.
Kama kuzalisha watoto, utapata mtu ana mama basi analinda, anasaidia watu kupata watoto.
Ani mkunga, mama mkunga pale. Mhm. Mm.
Utapata mama nyumbani na mzee wanalinda watoto wao, wanawalinda vizuri, wanawasomesha, yani sio kwa upate chochote, mama apate chochote kwa kumlea mtoto, lakini unaona anafanya kazi hiyo kwa uadilifu.
Mhm. Mm. Mhm.
Hiyo ni huduma na ni kazi ya mwito.
Mhm.
Kuwa mama au kuwa baba pia kunahitaji wito. Ndio sababu si mzuri mtu kuzaa mtoto kama hana wito wa kulea.
Kule.
Lazima kulea mtoto, lazima uwe na wito, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji kujitolea muhanga.
Mhm. Aha.
Ndio kazi ya mwito.
Mhm.
Ulipe usilipwe, utaifanya na utasikia vizuri.
Mhm. Mhm.
Na pia unapofanya kazi hiyo unajisikia vizuri kwamba unakuza maisha ya mtu mwingine.
Mhm.
Na kuna zile kazi zingine ambazo watu hufanya kwa sababu wanataka pesa.
Yaani wanafanya kwa ajili ya pesa, matarajio yao.
Wana matarajio ya
Naam,
Ehe.
hizo kazi zingine, kila kazi na matarajio, lakini sasa wana matarajio ya kibinafsi
Ehe.
binafsi.
ya umimi, unaelewa?
Naam.
Kwa
Yes.
Nakuelewa.
hivyo kama hiyo matarajio inaweza tolewa, hawezi hata kuja shule wala hawezi kuongelesha mtoto wenyewe.
Mm.
Basi.
Mhm.
Na
Lakini kuna wengine tu hata wajaajiriwa,
yeah.
Mhm.
lakini wanakusanya jioni wanafunzi ama wa vijana na wanaelimisha,
Yeah. Yeah.
Aha.
wanawafundisha tabia njema,
Yeah. Yeah.
Mm.
unaona, wanawasaidia tu.
Kama wale wazee waliokuwa kitambo.
Kitambo.
Aha.
Hata sisi wazee tuko sahihi
Yes. Aya, vile vile
Mnaweza kuwa saa hizi lakini hamna makali kama ya kitambo.
kuna kuongezea.
Eh.
Kuna kwa mfano kuna wale wanaita coaches, soccer coaches, wale ambao wanafundisha mpira.
Ehe. Ehe.
Utapata tu mtu anajitolea, analeta vijana pamoja, hata hakuna mtu anamlipa, lakini anajisikia tu kukuza vipaji vya watoto, hawa vijana wakuwe watu.
Mhm. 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 Bila malipo ya aina yoyote.
Bila maito. Peter na mimi kuna vijana ambao tunakaa na wao tu, unamsaidia kimawazo, unamjaribu kumuelekeza, unampatia ushauri nasaha kuhusu mambo mbalimbali katika ulimwengu.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
Si ati mtu anakulipa, lakini unafanya hivyo ili kwamba uboreshe maisha ya mtu. Ni kazi ya mwito.
Mhm. Yaani kazi ya kujitolea.
Sisi kazi ya kujitolea.
Kujitolea.
Hiyo
Ah.
Na kwa sababu pia
ndio kazi.
Mm.
kama tunaweza toka nje kidogo, ni kwa sababu pia sasa ukikaa na elimu na ufahamu na ujuzi ule unayo
Mm.
Naam.
Mm.
na ukienda nao sasa itakuwa ni kwani ulikuwa naye kwa nini?
Muhimu sana hilo jambo anazungumzia. Watu wengi sana katika ulimwengu wa sasa, nchi yetu, katika jamii zetu, wana vipawa vingi, wana talanta nyingi, lakini hawatumii talanta zao.
Mm. Mm. Mhm.
Talanta nyingi zinazikwa kwenye makaburi.
Mhm.
Watu wengi wanaenda na talanta na vipawa vingi sana kwenye makaburi.
Na ukifikiria Profesa,
Naam.
hizi talanta kuzikwa kwa kaburi ama kusaulika ni kwa sababu gani?
Naam. Naam. Ni kwa sababu ya mambo mengi. Jambo la kwanza ni ubinafsi.
Yes. Mm. Ubinafsi.
Yaani najua ni mimi, najua tu, mimi nijue tu.
Aha. Aha.
Lakini elimu nzuri, maarifa mazuri, akili nzuri ni ile ambayo unashirikiana na watu.
Mm. Mm. Aha.
Unashirikiana katika mchakato wa elimu, wa utaalamu, wa kazi. Ni ule mchakato ambao unaendeshwa kwa, niseme kwa mwito wa harambee.
Mm.
Wote tunachangiana. Uniguse nikuguse. Unapotoa taaluma yako ama unapotoa maarifa yako, unamsaidia mtu fulani.
Mm.
Huyo mtu anaenda kugusa watu wengi, na wale watu wanaenda kugusa watu wengi. Mtu mmoja inakuwa sasa umegusa jamii.
Mhm.
Hilo ndio jambo muhimu sana. Unapojitolea tu kidogo, utapata ya kwamba unaboresha ulimwengu tu, tutauacha ulimwengu mahali pazuri kuliko vile tuliupata.
Mm. Oh.
Lakini sasa kitu kingine ambacho kinachangia watu kuzikwa makaburini na talanta na taaluma ni kwa sababu ya kukosa, unaona, kwa mfano serikali ama makundi ya kijamii kutowatambua hawa watu.
Mm. Mm.
Unajua kuna watu wengine hawataki tu kwenda mbali, lakini ukimtambua mtu ako na utaalamu fulani, mtumie, mwendee, ili kwamba huyu mtu anufaishe jamii.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kuna watu kama, naweza kuchukua huyu mtu anaitwa, anafanya roga roga, anaitwa Fred Obachi Machoka.
Fred. Yeah.
Kuna watu kama Leonard Mambo Mbotela.
Mhm.
Kuna watu kama Anunda Sako kwa mfano.
Mm.
Ni watu wenye tajriba katika ulimwengu wa redio na televisheni na matangazo.
Eh.
Sasa watu wengi wakishatimiza miaka ya kustaafu wanatupiliwa, wanaachiliwa katika lile la sahau,
Eh. Mhm. Wanasahaulika.
wanasahaulika.
Mm.
Lakini si vizuri, kwa sababu watu hawa tajriba zao ni muhimu sana, zinaweza kuboresha dunia yetu, zinaweza kuboresha jamii zetu, hata nchi yetu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo saa zingine serikali inakosa kutambua hawa watu wenye vipaji.
Bwana Peter, naomba ufafanue kidogo kuhusu sheria na kazi. Ni vitu mbili tofauti. Ningelipenda watazamaji wanaotutazama wajue utofauti uliopo kati ya sheria na kazi.
Vile tulivyosema, tofauti inapatikana kwa maneno yenyewe, lakini pia hii ni kitu moja tu, hiki ni kitu kimoja tu, kwa sababu kazi lazima ifanywe chini ya msingi ya muundo fulani wa mazingira.
Mm.
Unaona, na hiyo mazingira ndio tunaanza kuita sheria. Unaona, kwa hiyo kazi haiwezi fanyika tu kiholela holela.
Mm.
Labda unakuja kazi, unakuja asubuhi alafu haieleweki,
Mm. Yaani unakuja saa 7, unatoka saa unafikiria.
ama unakuja asubuhi mpaka jioni lakini hakuna kitu unafanya.
Mm.
Kwa hivyo kazi, unapojipanga kufanya kazi, umejenga uwezo wa kufanya kazi, sasa kuna namna vile unastahili kufanya kazi.
Mm.
Kwa mfano, unastahili kufanya kazi katika mazingira ambayo siyo ya dhuluma.
Haina utaratibu sana kulingana na masomo.
Mm.
Sasa kumekuwa na watu wanaenda mtu anataka kuwa governor na ana vyeti ambavyo vinahitajika, stakabadhi.
Mm.
Mtu anataka kuwania kugombea wadi lakini hana stakabadhi ambazo zinahitajika.
Stakabadhi. Mm.
Mtu anataka kuwa seneta na hana.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio nasema sio tu wanasiasa peke yake, haya mambo yanafanyika katika nyanja mbalimbali.
Mm. Mm.
Kuna walimu wengine ambao hawana vyeti vya kutosha. Hata kumekuwa na chancellor wa chuo kikuu ambaye Masai Mara kule alitolewa kwa sababu kumbe alipata ile chancellorship kwa mambo na connection, yani kujuana na watu fulani katika ngazi za juu, na kumbe hakukuwa na stakabadhi. Sasa vile walienda kufanya tathmini ya stakabadhi, wakapata hastahili cheo hicho, akafutwa kazi. Ndio nakwambia utapata mambo haya katika mashule. Watu wengi katika,
Yaani sio hata shule peke yake, mashirika mbalimbali.
ndio nasema nyanja zingi
Tuseme tu katika mchakato mzima wa utawala wetu, kama nchi,
utawala wetu ya
tumeanza kufanyia hili swala la utaalamu mzaa.
mza
Unaona, kwa sababu unajua ukipeleka mtoto wako shule alafu akutana na mtu mwenye hajahitimu, umeua watu wengi sana huko mbele.
Mm. Sana sana sana.
ya
Unaona, imeua watu wengi pale kule mbele sana.
Ukimpa stakabadhi, kwa mfano niongezee, ukimpa stakabadhi ya udaktari mtu ambaye hajasomea udaktari, hajahitimu, huyu mtu ataua watu wengi sana atakapokuwa daktari, kwa sababu atakuwa daktari bandia.
Mm. Mm. Udaktari.
Na kuwa tuko na mabandia wengi sana, tuko na mabandia wengi sana katika nchi yetu saa hizi, na hizo bandia ama hawa bandia wamekuja kwa sababu wamejitokeleza kwa sababu ya watu kupenda njia za mkato. Watu wanataka raha ya papo kwa papo, yani instant gratification, haraka tu nipate hiki, nifanye hivi.
Eh, Bwana Profesa, ukiongelea kuhusu daktari kwa mfano ambaye ni bandia, ni yule daktari ambayo
Kumekuwa na ufisadi. Naam, naam,
Hajahitimu.
hajahitimu.
hajahitimu kile kiwango, si ndio?
Naam, naam,
So unapoongea kuhusu daktari ambaye ni bandia, wapo, hatukatai.
naam, naam.
Swali ni je, ni njia ipi ya kuwamaliza ama ya kumaliza watu kama hao? Kwa sababu ukiangalia watu kama hao katika mahospitali zetu utagundua wanaua wengi ama kuna njia nyingi wanaweza maliza nao wao wengine. Kwa hivyo ni njia gani mwafaka ya kuwamaliza hata na hao ili wasiingie?
Wacha Peter aende alafu nitafuatisha.
Yes.
Unajua, na asante Profesa. Unajua, turudi nyuma kidogo, kwa sababu isiwe lengo letu ni kumaliza watu ama kumaliza hali, kwa sababu jamii mzima lazima ielewe kwamba kuhitimu katika kazi yoyote ile ni muhimu.
Mm, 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 mm,
Unaona, ni muhimu. Na lakini inawezekana tukiweka maanani sana kwenye kuhitimu na tukakosa kuangalia mchakato wa kuhitimu,
mm,
Naam, naam,
kuna watu wanaweza wakahitimu na hawajafuata mchakato.
mm,
Kwa hivyo lazima tuwe na mchakato fulani, process fulani ambaye inaivisha mtu na inaeleweka kwamba demonstrated competence.
yeah, naam,
mm,
yes,
Unaona, ndio tusiwe tu tunategemea mitihani. Kwa mfano, profesa anajua vizuri kwamba huku university na vyuo kuna watu ambao Mungu amewajalia wana kumbukumbu nzuri sana.
yeah, naam, maalum, naam,
Anaweza kumbuka ulimweleza nini jana.
naam,
Na kuna watu wengine hawana kumbukumbu nzuri, lakini wale watu hawana kumbukumbu nzuri wanaweza kuwa ni wabunifu zaidi.
naam, sana,
mhm. Hiyo ni ukweli kabisa.
Unaona, na wale wana kumbukumbu sio wabunifu.
Mm, kabisa kabisa.
naam, naam,
Sasa ndio unaona hata mchakato wa elimu wetu unajaribu kubadilishwa kwamba iwe competence based, kwamba ni kitu gani unaonyesha unaweza ukafanya vizuri.
Mhm. Mm,
naam,
Kama unaonyesha una kumbukumbu nzuri, kuna maeneo ya kutumika kwenye kuwa na kumbukumbu.
nzuri.
mhm.
Lakini kama kuna maeneo ya ubunifu, mambo ya art, artistic expression,
Mm, mm,
Ama
usanii pia umedemonstrate huko uko mzuri. Kwa hiyo kila mtu apate nyanja yake ya kwenda, sio kila mtu apate certificate kwa eneo moja.
hapana,
Watu wengine kwa sababu ni wabunifu na hawana kumbukumbu watabuni vyeti.
hapana, naam, fanyaje?
Unaelewa?
Ndo sababu,
So lazima tufikirie mchakato wa elimu kuliko wanasema the end should not justify the mean.
yeah, and yeah, justify the means, The means should justify, yani mchakato uwe ndo unatupelekea mwisho tunaenda,
The end. Mwisho.
mhm,
Na
isiyo kwamba kule tunaenda mwisho ndio kuja tuanze na hiyo, tuanze na tuangalie mchakato process, na vile vile tunafikiria tunafika kwenye mwisho wa jambo.
mm, mhm,
Na unajua jambo linaloishi vizuri, linaishia vizuri ndio nzuri.
Tuanze vizuri.
Unaweza kuanza vizuri lakini ukamaliza vizuri.
Yaani jambo linalolishia vizuri ndo nzuri kivipi?
Ndio nzuri. Unaona? Sasa tutaangalia the end in the beginning vile tuliongea kipindi kile kingine
Mm,
Naam,
kwamba tuwe na mpango rasmi, mpango maalum,
yeah.
mm,
mpango mwafaka ambao unaandaa watu kuingia katika maeneo ambayo wana uwezo nao.
Naam, wana uwezo, naam, wana talent
mm,
Unaona? Na tuwalipe katika maeneo mbalimbali yale.
bali.
Sasa mtu kama anataka kuwa daktari, ni mbunifu zaidi, anapenda kuhudumia watu, anapenda kutibu watu, lakini kumbukumbu yake sio yale mambo Mount Kilimanjaro iko wapi na unaona, na wewe unataka apite hiyo ndio umfanya daktari.
mhm,
So kwa hiyo saa zingine kuna watu wengine wanaweza kuwa wako sehemu fulani wanaonekana hawana vyeti, lakini ni wazuri zaidi kuliko watu wenye wana vyeti.
Naam, naam, wana vyeti,
So tusije tukaeleweka vibaya.
naam,
Lakini tunaposema kile tunachosema sasa kwamba kuna watu wengine hawana uwezo lakini wana vyeti vya eneo ile.
Ya kazi.
Hawa ndio watu ambao mchakato unaweza kutoa.
Kabisa. Naam.
Aha.
Mchakato ambao unaeleweka mzuri unaweza kutoa.
Ya halali.
Mhm.
Yaani katika tathmini ya na utaratibu wa kuajiri watu, kuna tume ya waajiri Kenya kwa mfano.
Mm. Mhm. Mm.
Ile tume inaweza kutumia utaratibu fulani kutathmini stakabadhi za wafanyikazi wote, ifanywe kwa haki na ifanywe kwa uwazi,
Mhm.
Kwa
Mhm.
ili kwamba na kwa nia safi, ili kwamba ni katika kuboresha hali ya huduma na wahudumu wa serikali kwa nchi ya Kenya.
uwazi na kwa nia safi. Sio kwa ajili ya kung'oa watu wengine ili tuweke wengine.
Sio kufanya kama unataka unalipisha kisasi.
Mhm. Mhm.
Jambo lingine nataka kuongezea ni kwamba kuna watu ambao wana vipaji na talanta mbalimbali na hawana stakabadhi yoyote.
Kidogo Profesa, ni hatua gani kidogo, kuna swali ambalo kidogo limenikujia na ningelipenda ili niweze kulifafanua, kulipata vizuri na nipate ni jinsi gani ya kujua ya kwamba iwapo mtu amegundulika kuwa hana vyeti thabiti vya kikazi na ako pale kazini, ni hatua zipi anaweza akachukuliwa tafadhali?
Naam. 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 Mimi nafikiria kwamba kuna vile tunapozungumza hapa saizi, kuna wafanyikazi gushi, niwaite hivyo, wale ambao ni bandia, lakini kitu ambacho kimepelekea mambo hayo ni mtu anataka kupata kazi.
Mm-hmm. Yeah. Wasio halali. Mm.
Unajua sasa imekuwa
Anatumia njia mkato yani.
ni lazima niwe na kazi ili kwamba nipate kujikimu kimaisha.
Mm.
Sasa watu wanatumia njia mkato, na vile vile kumekuwa na utepetevu katika utaratibu wa serikali kwamba hatujakuwa na taratibu muhimu nzuri ambazo zimewekwa kuangalia, kutizama na kutathmini makaratasi ya watu.
Mm-hmm. Mm.
Na vile tumekuwa na wingi wa wasomi, sasa inalazimu mpaka serikali inatakana iwe na mchakato muhimu wa namna ya kutathmini makaratasi ya wahudumu wote wa serikali na kuona kwamba kama kuna wale ambao wana makaratasi gushi waondolewe, na saa zingine inabidi hatua za kisheria zichukuliwe, kwa sababu unapochukua kazi unafanya kazi ambayo hujahitimu.
Mm.
Kwa mfano tuseme wewe ni daktari, unaua watu na unapata pesa za umma kwa kuua, unalipwa kwa kuua.
Mm-hmm.
So unaona mtu kama huyo anatakana awekwe hata korokoroni.
Yes. Uh-huh.
Jambo lingine nataka kuzungumzia ni kwamba ni muhimu tuangalie hao watu ambao wana vipaji mbalimbali na talanta na pengine hawana
Mm-hmm.
Vyeti.
stakabadhi.
Mm-hmm.
Kuna utaratibu ambao unaweza kuwekwa, na kulikuwa na wanasiasa walikuwa wamebuni mambo haya kwamba tuangalie uwezo wa mtu, utaalamu wa mtu katika kutenda jambo fulani, na tukiona na turidhike ya kwamba huyu mtu anastahili na tumpe cheti, kwa sababu sisi ndio serikali.
Mm-hmm. Mm. Kabisa. Mm.
Kwa sababu ule mtu tayari tunaweza ile tulikuwa tunasema demonstrated competence.
Yeah, competence
Tunaweza ona mlango yule alitengeneza.
alitengeneza.
Mm.
Kuna jengo, naam,
Tunaweza ona madirisha, tunaweza kuona majengo. Sasa huyu mtu tayari kuna ushahidi kwamba anaweza kufanya hii kitu.
naam,
Mm-hmm.
So apewe vyeti
yeah,
Mm-hmm.
vya kumpa kwamba kumtambua kwamba huyu ni mjenzi wa nyumba.
kumpa ajira na kumtambua, naam,
Uh-huh.
Unaona, hiyo itapunguza idadi ya watu wenye wanatafuta vyeti gushi.
gushi,
Ndio nilikuwa nasema unaweza kuwa na mtu anajua kujenga nyumba ndio, lakini hana cheti.
ndio, naam,
Lakini wanasema ili ujenge nyumba hapa lazima uwe na cheti.
na cheti,
Na yeye anakipata kwa sababu anajenga.
yeah.
Sasa anaenda kutafuta pale anaweza pata hiyo. No.
Mm-hmm.
Ama inabidi asimamiwe na mtu mwingine, mtu mwingine ambaye hata hajui kujenga lakini ana cheti.
Hana uwezo.
Sasa analipwa na inakuwa mwenye kutengeneza jumba analipwa pesa kidogo, kwa sababu imembidi ajifiche chini ya engineer huyu mwingine ambayo ana cheti lakini hana utaalamu.
Ana cheti lakini hana uwezo.
Oh, mm.
Sasa ndio tunasema watu kama hao, kama una usanii wa kuimba, kama una usanii wa kupiga picha, televisheni, kuna mambo, kuna michezo mbalimbali.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio mfumo wa CBC, competence based curriculum inaashiria kwamba tutambue talanta na vipaji vya watoto wakingali wachanga, ili kwamba tuwashughulikie, kuwaweka katika nyanja ambazo wanastahili kuwemo.
Mm-hmm. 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 So bwana Profesa na bwana Peter, swali lingine ni kwamba je, kuna uwezekano mtu afanye kazi na asilipwe?
Mm.
Ama ni mbinu ipi mtu anaweza fanya nayo kazi na asipewe mshahara?
Yaani unauliza
Prof, wewe unajua, ngoja kidogo. Unajua mpaka anauliza ni kama hajalipwa ama ni.
ni kama
Ah, sio hivyo, umejua
hili ni swali halisi.
Ni kweli.
jinsi mmeongea kuhusu wale wafanyakazi gushi, ndio hili swali
Limejikita.
Oh, sawa sawa.
Niseme hivi, yaani swali lako ni unauliza, unatuuliza inakuwa kuaje kwamba mtu afanye kazi
Mtu na
Kazi
na asilipwe?
asilipwe inawezekana
akose kulipwa. Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Kwa mfano mimi nimekupa kazi unijengee nyumba na umejenga nyumba ambaye haijaweka standard.
kivipi? Ehe, ehe.
Sasa nitakulipaje?
Na kama wewe ndio ulipeana hiyo mwelekeo.
Sasa na kama wewe ndio ulidai unaweza tengeneza nyumba kama hii na hujatengeneza kama hiyo, lakini umetengeneza nyumba, huwezi lipwa.
Ehe, ehe.
Yaani unajua lazima uzalishe kulingana na masharti ya uzalishaji.
Naam.
Lazima utoe huduma kulingana na masharti ya huduma.
Mhm.
Naam.
Unaona, kwa mfano ukitumwa uende uhoji Profesa na Juma, na wewe uende uhoji watu town.
Naam.
Wale wana bodaboda.
Umehoji watu.
Yes, umehoji.
Umehoji watu. Lakini sasa utalipwa kwa hiyo.
Eh.
Unaona? Kwa hivyo pia watu kuna mazingira mengi ambayo inafanya mtu anakosa kulipwa.
Mm.
Na unaona watu wanalalamika. Aidha amefanya kazi, labda amefanya kazi mbaya, labda ameleta ujanja kazini, kwa mfano amehusika na ufujaji wa pesa, amefanya wizi, unaona.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa ni ngumu, ama amekuwa tu mjanja kazini, alikuja asubuhi lakini hakuna kitu amefanya.
Mhm. Ama amekuja kama ni mlevi, ana ehe.
Amekuja ni mlevi, hana uwezo wa kufanya kazi. Hivyo huna haki ya kudai kwa sababu hujatenda kulingana na vile mkataba inavyosema.
Mhm.
Lakini kama umetenda kulingana na vile mkataba umefanya, kitu ambacho kinaweza kuzuia kulipwa sasa ni labda kampuni haijazalisha kiasi ya kulipa mishahara
Mm.
Naam.
Mhm.
na ukaambiwa ngoja kidogo, ama inawezekana mwajiri ametambua vitu vingine muhimu kuliko wale wanaomzalishia, sasa amekosa kulipa mishahara, na hiyo kuna sheria ambayo inamwajibisha.
Mshahara. Yeah.
Mhm.
Kuna sheria ya kumwajibisha, na hata wewe unapofanya kazi kuna sheria ya kuwajibisha kama hufanyi kazi na unadai.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
So ni ukweli kwamba unaweza fanya kazi na usilipwe.
Mhm. Mhm.
Yeah, hilo ni linawezekana kwa sababu kuna pia kuna wafanyikazi gushi, vile vile kuna waajiri gushi.
Mhm. Mhm.
Mtu atakuja aseme mimi ni fulani, nimehitimu, nahitaji kitu.
Ehe. Ehe.
Mimi nimewahi kuibiwa mimi.
Mhm.
Mtu anakuja anasikia wewe ni profesa, natoka ng'ambo nini, anakuja tunaenda kule tunapata kazi, inahitaji utaalamu wangu, ninaweka sahihi. Unajua yeye ndiye ametafuta kazi. Anasema tukipata hela hapa tutagawana. Tukafanya kazi mwezi mmoja mamilioni. Naambia cheki imetoka, imeenda, tunapeleka, amepeleka benki, wameandika kwake. Ni hivyo tu.
Oh, pole sana.
Kwenda ndio nakwambia nimewahi kufanya kazi na nisilipwe.
Eh.
Hii ni mambo ambayo yanatokezea.
Na unakosa kulipwa kwa kazi umefanya.
Inatokeza.
Yes, kuna
Na unaweza pia kukosa kulipwa kwa sababu kampuni imefilisika.
imefilisika.
Ehe.
Kwa mfano hivi miaka ya 90 na nini ambayo tulikuwa tunafanya kazi, uliona posta ilianguka, wafanyakazi wakatoka bila malipo, railway ikaanguka, wafanyakazi wakatoka bila malipo.
Yeah. Yeah. Naam. Yeah. Malipo.
Mhm.
Kwa hivyo lazima uwe makini kazini sana, na hii inaweza kuwa ilitokana na mambo mawili.
Yes.
Jambo la kwanza inaweza tokana kwamba mmeajiri watu kuliko uwezo wa kampuni kulipa.
Kulipa.
Mhm.
Unaona, kwa ajili mnasaidiana ndugu, dada, nani, mnaingiza watu.
Yeah.
Wanaweza kuwa na taaluma lakini
Mhm.
Lakini
mchango wao hauzalishi kiasi ya kujilipa
naam.
Mhm.
na kujiendesha. Na jambo lingine linaweza likatokea kwamba mazingira ya kazi yenyewe, labda pali mnazalisha, pali mnapeleka, hii mazao yenyu haihitajiki tena.
Mm. Mm. Mm.
Naam.
Mhm.
Unaona? Sasa inakuwa mko mmezalisha kweli lakini hamjauza.
Naam.
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo mjalipwa.
Naam.
Kwa hivyo mwezi lipwa, huwezi lipwa mshahara.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Unaona?
Yaani kuna mabadiliko saa zingine yanatokea katika uchumi wa ulimwengu.
Mhm.
Sasa kwa mfano kulikuwa na Rivatex, wakawa wanafanya vizuri, lakini kukazalika mitumba, kukaletwa mitumba nyingi ikatupwa kwenye soko la Kenya la nguo, likaangusha zile soko zingine.
Mhm. Mhm. Soko zingine. Mhm.
Hiyo itapelekea watu kutolipwa.
Mhm.
Pili, kuna na hili linahusu serikali.
Mm.
Unajua sisi serikali yetu tumo katika dola ya nchi za dunia, ili kwamba tuko katika vikundi vya dunia zingine. Sisi hatujajisimamia wenyewe kiuchumi, tunategemeana.
Mhm. Mm.
Sasa inakuwa kwamba kwa mfano namna kumekuwa na mambo ya ufisadi Kenya ama Afrika nchi fulani fulani.
Mhm.
Sasa ufisadi unapelekea kwamba mali inazalishwa kwenye nchi inatolewa na umma, na hiyo mali inaenda kwa mifuko ya watu binafsi, haisaidii umma. Inatolewa inatolewa na umma kwa minajili ya umma, lakini inaenda kwa mifuko ya watu binafsi
Mhm. Kivipi? Kivipi?
kupitia kwa ufisadi. Kwa mfano, mtu akiajiri watu wake wengi katika posta, mtu anachichukulia kandarasi ambazo ziko kwa posta, hiyo pesa yote ambayo inatakana iende kwa umma inaenda kwake, kiwango kwamba posta inafika pahali inafilisika, watu wanaachishwa kazi.
Mhm. Yes. Mhm. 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 Mhm.
Jambo lingine, pengine nchi inachukua mikopo ya World Bank na International Monetary Fund, yani Banki Kuu ya Dunia na IMF.
Mhm. Mhm.
Unapata ya kwamba, na hii ilifanyika hapa Kenya, unapata ya kwamba IMF na World Bank wanasema hey, ili kwamba tuwaongeze misaada, tuwapatie misaada ama tuwapatie loans zingine, ni lazima mwende mfanye kitu waliita structural adjustment.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adjustment, yes.
Yani muende nyumbani, muende mfanye sekta ya umma, mtoe watu kazi, mtoe watu retrenchment and redundancy.
Mfanye ile retrenchment ama mcause redundancy. Yani watu wengine, kwa sababu malipo yenu ya mishahara ni zaidi ya uzalishaji wenu.
Yeah. Naam. Uzalisha wenu.
Mhm.
Mambo ya uchumi.
Sasa tukimpa pesa mtakuwa tu tunawapa pesa na nyinyi mnapewa watu pesa na hakuna, kwa sababu profesa, labda Chris, kitu ya muhimu sana kwenye uchumi
Yes. Wanapewa na mtashindwa kulipa.
Mm.
kuelewa ni kwamba uchumi ni lazima uwe na faida.
Yeah.
Mm.
Naam.
Kama hauna faida sio uchumi.
Naam.
Mhm.
Lazima uwe na faida. Kwa hivyo kampuni yoyote unayofanya hata nyumbani kwako, mkila chakula na uzalishaji wenu huko chini, siku zijazo mtafilisika, mtalala njaa.
Naam. Chini. Mtafilisika. Naam.
Unaona, ni lazima ukila chakula utumie hiyo nafasi ya kula hiyo chakula
Huo ni ukweli.
Naam.
Aha.
kwenda kutafuta zaidi
Zaidi.
Ka zaidi zaidi.
Yaani uzalishe zaidi.
zaidi, unaona, zaidi.
Aha.
Sasa kama nchi vile profesa alikuwa anasema, nchi ikiomba pesa na haitumii kwenye kuongeza maeneo ya uzalishaji,
Eh. Mm.
Naam.
Mhm.
haiongezi uzalishaji, haiboreshi mifumo na michakato ya usimamizi
Naam.
Mhm.
na uzalishaji, bila shaka hiyo nchi haiendelei.
Naam. Naam.
Mhm.
Na kwa hivyo mwishowe ile maeneo ambayo ilikuwa imeajiri watu itakosa kuwalipa.
Naam. Itashindwa.
Mhm.
Yes.
Na unajua watu wanapopeana pesa zao wanataka pia kupata, sio za bure,
Yeah.
Mhm.
wanataka faida, unaona, na nyinyi hamzalishi.
Wanataka kuhakikishia kwamba ili tuwape msaada zaidi ama tuwapatie loans zaidi, ni
So
Aha.
lazima tuhakikishe kwamba tukiwapa pesa mtakuwa na uwezo wa kuzilipa.
Mm. Mhm.
Hatuwezi kuwapa pesa na tunaona kwamba hamwezi kuzilipa.
Mhm.
Ili kwamba muweze kuomba pesa kutoka kwa Banki Kuu ya Dunia ama IMF, mnapewa masharti.
Mm. Mm.
Masharti moja inakuwa muende mdeclare redundancy, yani hiyo kuachia watu kazi,
Mm.
mpunguze watu.
na ama mnafanya ile structural adjustment, wanasema hivyo ni mamoja tu, ni ile kazi ya kugusa wafanyikazi kwenye sekta ya umma.
Mhm. Aha. Aha.
Hiyo ilipelekea watu wengi sana kukosa kazi.
Eh.
Lakini jambo kubwa ambalo ni tatizo ambalo linafanya watu wasikuwe na kazi ni ufisadi.
Mhm. Naona muda wetu eh, eh,
Ufisadi, na hilo jambo ni muhimu sana. Ufisadi. Ufisadi ni kutaka kujilimbikizia mali ambayo si yako na kuwawacha watu wengi hawana pato, hawana kazi, hawana, yani ni ile ya mtu binafsi kujilimbikizia mali hata mabilioni ambayo ingefanya kazi ya kuwezesha watu wengine kunufaika na kuimarika.
aha, aha, mhm, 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 mm.
Ufisadi umo kwenye nchi yetu.
Bwana Profesa, naona muda wetu kidogo unatupa kisogo na muda wetu umekamilika, lakini wacha kabla hujakamilika kwa dakika 5 peke yake ama kwa dakika 2.5, ningelipenda kuna swali ambalo nimelikumbuka kidogo ya kwamba Ni umuhimu upi ulioko mtu kujiwekea akiba wakati ako kazini?
Naam. Asante. Naam. Naam. Naam.
Swali la mwisho kwa dakika mbili mbili labda.
Asante. Asante sana.
Mm.
Muhimu sana katika kazi, katika mambo ya kazi na uchumi ni unaona binadamu ana miaka tu fulani katika ulimwengu.
Yes. Mm, mm, mm. Mm. Kabisa.
Kuna maisha yetu ni finyu.
Mm.
Kwa hivyo utaishi tu muda fulani na utaondoka.
Mhm.
Na unaweza kutumika ama kuhudumu kwa miaka fulani na mwili unaanza na viungo inaanza kuisha nguvu.
Eh.
Sasa kwa hivyo wameweka viwango fulani, miaka 55, miaka 60 mtu anastaafu.
Mm. Mm. Mm.
Na ni muhimu sana kama mtu amefanya miaka 40, miaka 30, ni muhimu sana huyo mtu aweze kujikimu kimaisha wakati amestaafu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na jambo ambalo liko ambalo linatatiza, kwa sababu kuna uchumi unakuwa mbaya, inakuwa mtu anashughulika kusomesha watoto.
Yes. Mm. Mm.
Mara nyingi watu wengi hufanya kazi nyingi ya kusaidia watu wengine, watoto wao, jamii zao, wakijisahau.
Mm. Ukweli. Ukweli kabisa.
Wakati amekuwa mzee na hajaweka akiba, inakuwa vigumu sana kujikimu kimaisha, kwa sababu kuna ile kitu wanaita malipo ya uzeeni.
Mm. Mhm.
Sasa shilingi 2,000 mtu analipwa kila mwezi, shilingi 2,000 itamsaidia mtu nini? Unaona?
Ni vigumu sana.
Yaani vizuri, lakini ni kidogo. Ndo sasa inahitajika ujipange.
Mm.
Kuna mtu kwa serikali alisema usipojipanga utapangwa. Sasa hilo jambo linahitajika sana wakati unapofanya kazi. Egeza, weka, nunua shamba, ng'ombe, lima miwa, jenga duka, weka biashara, fanya biashara fulani, shughuli fulani ambaye itakuzalishia mali ama pesa ambazo zinaweza kukusaidia, ama weka benki, lakini usiweke benki, weka, egeza kwenye vitu fulani.
Mhm. Aha. Aha.
Hizo pesa zitakuja kukufaa wakati unapostaafu. Ni muhimu sana.
Ongeza jambo la mwisho Bwana Peter tunapomalizia tafadhali kwa sekunde 2.
Ni muhimu sana. Nadhani profesa amenena vizuri sana.
Amenena vizuri, hata nimefurahia sana.
Lakini unajua sisi hatuna tabia ya wanaita kwa Kiingereza savings.
Yeah.
Yaani tunataka tukule pesa zetu zote.
Yaani tunakula zote kwa sababu ile jambo lingine alisema kwamba tunataka ile kujinufaisha hapo kwa hapo.
Papo kwa papo,
Aha.
Yaani hiyo instant gratification.
raha ya papo kwa papo.
Aha.
Kwa hivyo tunapokuwa na nguvu tunadhani haitaisha.
Mhm. Mhm.
Tunapokuwa na vyeo tunadhani havitaisha.
Havitaisha.
Itaisha.
Kwa hivyo hatujipangi kustaafu.
Naam.
Mhm.
Lakini ni muhimu wakati unafanya kazi. Kuna rafiki yangu kutoka South Africa alikuwa ananiambia ni vizuri wakati unafanya kazi yoyote, unaajiriwa pale pote, ama unafanya biashara ama unafanya kitu yoyote, kuwa na redundancy plan, yaani kuwa na mpango wa kustaafu.
Naam.
Kwa sababu nguvu inapungua ama umewezesha watu wengine wa kukusalishia kwa
Naam.
Mhm.
niaba yako.
Mhm.
Kwa hivyo pia kuwezesha watu kwa kampuni waendelee kuzalisha bila wewe ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu mwishowe hutaweza kuzalisha wewe.
Naam, naam. Vizuri sana ndugu Peter, umeongea kwa ufasaha.
Mhm.
Na umenikumbusha kuna rafiki yangu Mholanzi alikuwa anaitwa Dietrich kule Amerika, alikuwa jirani yangu.
Mhm.
Mimi nilikuwa nasoma na kufanya kazi huduma, na nilikuwa nasoma, nimesomea PhD na nilikuwa na mambo yote, lakini yeye alikuwa na kisomo cha form 4, yani kidato cha 4, na alikuwa anaona nafanya kazi, anasema wewe unafanya kazi unalipwa pesa nyingi sana, lakini pesa yangu ilikuwa nalipwa ilikuwa ndogo kuliko yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa anauza maua, alikuwa anauza tu maua.
Mhm.
Sasa nikaona yeye anaendelea sana, nikamuuliza ni nini nakufanya unaendelea sana? Mimi nafanya kazi. Anasema work smart. Akasema hivi work smart.
Work smart. Yes.
Na nikasema work smart nini? Akasema ngoja nikwambie, katika maisha ya kisasa ukitaka kuendelea lazima ufanye biashara.
Eh. Mm. Mhm.
Na biashara si lazima ufanye ya kuuza nguo, na unaweza kuuza nguo, unaweza kuuza chochote ambacho uko nacho.
Mhm.
Akasema kwa mfano, wewe umesoma vizuri sana, uza service yako, tengeneza service yako, uza.
Mhm.
Akasema ukitaka kufaulu katika maisha fanya vitu viwili.
Mhm.
Kitu cha kwanza, uza, uza, uza. Kitu cha pili, Akiba, akiba, akiba. Akasema huwezi kushindwa na maisha ukifanya vitu hivyo viwili.
Haya, Profesa, kuna kazi ya kuajiriwa na kuna kazi ya kujiajiri.
Naam. Naam.
Unanipata Peter?
Naam.
Kuna kazi ya kuajiriwa na kuna kazi
Yeah.
Ya kujiajiri.
ya kujiajiri. Ni kazi ipi bora sana kwa mwanadamu?
Nitakuacha uende kwanza.
Chris, unajua binadamu anapenda kuwa uhuru.
Yes.
Naam.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Kwa sababu tumeumbwa uhuru.
Naam.
Ehe.
Tumeumbwa, Mungu ametuumba uhuru na wanasema ametuumba noble.
Naam. Yeah.
Kwa Kiswahili tutasema noble, yani sisi,
Ni watu wastaarabu.
yes, ametuumba yani tusiwe watu wa kudhalilishwa.
Na ustaarabu. Naam, ni watu wenye ustaarabu, we are civilized.
Yes. So kama wewe unaweza kuajiriwa ni vizuri sana, kwa sababu una uwezo fulani ambao watu wanatafuta kwako.
Naam. Naam.
Lakini ukiwa kazi mzuri zaidi ni kazi ya kubuni nafasi za kuhusisha watu wengine katika kutoa huduma.
Naam. Naam. Ambao hawana uwezo. Naam.
Na mwajiri ana sifa kubwa sana, hata kama wewe humpendi.
Kuliko mwajiriwa.
Mwajiri ana sifa kubwa sana kwa kuanzisha mchakato wa kipato cha watu wengi. Kwa hivyo kama ile tulikuwa tunasema to whoever much is given much is expected, kwamba kwa sababu wewe umependelewa na Mwenyezi Mungu, tambua hilo kwamba tafuta vile unaweza anzisha mchakato wa kuhudumia watu wengi.
Yes, yeah. Naam.
Unaona? Sasa hiyo ndio kazi ya kuajiri watu, kwamba kama unaweza kuajiri watu kwa kweli wewe una sifa hata mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Lakini usiwaajiri vile tulisema kwa kuwatesa.
Mhm. Mhm.
Yeah. Yaani, yeah.
Usiwanyime mshahara, wape haki zao, waajibishe, lakini hakikisha kwamba unaanzisha mchakato ambaye inaleta kipato kwa watu wengi.
Yaani kwa maneno mengine ndugu anasema
Mhm.
kazi ya kujiajiri wewe mwenyewe kama una uwezo ni nzuri sana kuliko kazi ya kuajiriwa.
Kuajiriwa.
Kabisa.
Kwa sababu unapoajiriwa na mtu inabidi ufuate utaratibu wakati wako wote, muda wako wote, taaluma yako yote unaipatia huyo mtu. Hata saa zingine unapata watu hawana nafasi ya kupata ile tunaita likizo. Hata watu wengine saa zingine hawapati weekends kwa sababu masharti ya kuajiriwa ni kwamba uwe available 24/7.
Mhm.
Nimewahi kufanya kazi kama hiyo.
Mhm. Ya, nimewahi fanya.
Na uhuru, kazi nzuri ni kazi ambayo unajifanyia.
Mhm. Mhm.
Kama una uwezo, kazi ya kujifanyia ni nzuri sana kwa sababu katika Kenya watu ambao wanahitajika ni watu wa kuwekeza na kuanzisha kazi
Mm.
Za kuajiri watu wengi.
mikakati mbalimbali, kwa sababu kuna vijana wengi ambao hawana kazi. Kwa hivyo ukianzisha kazi, shughuli fulani ama mchakato fulani wa kikazi, utasaidia watu wengi. Inakuwa una maana zaidi kuliko mtu ambaye ni mwajiriwa. Wote wana maana, lakini mtu ambaye anafanya kazi ya kibinafsi, mimi naona kazi ya kuajiriwa, kazi ya kujiajiri kibinafsi ni nzuri kuliko kazi ya kuajiriwa. Hayo ni maoni yangu.
Sababu kumbuka kwamba wewe tayari hii kazi imekuajiri, lakini wewe ndio ulibuni na umeleta watu wengine umewaajiri.
Aha. Asante sana, asante sana. Yamekuwa ni mazungumzo bayana ambayo siku ya leo tumeongea kuhusu kazi, mali na huduma. Na siku ya leo kwenye studio tumekuwa na wageni wetu ambayo ni bwana
Profesa Lucas Nandi Shamala ambaye ni pamoja na
pamoja na
Peter Mombe Juma.
tunasema ni asante sana. Kwa niaba ya mpiga picha wangu ambaye pia ni mwelekezi Bwana Olungo the Great, mimi nimekuwa na nahodha wako Bwana Crispin Mirimo, na siku ya leo tulipiga kambi hapa Milimani, Kakamega County. Tukutane siku ijayo ambayo tutaongea kuhusu dini, sayansi na teknolojia.
sayansi na teknolojia. Asante.
Asanteni.